Mheshimiwa Zuena Athman Bushiri, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itajenga kwa kiwango cha lami barabara ya Makanya Ruvu ambayo inakwenda kwenye machimbo ya gypsum?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Barabara iliyotaja Mheshimiwa Spika ni barabara ya kimkakati ambayo inaenda kwenye maeneo muhimu ya kiuchumi. Serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nora Mzeru, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Je, serikali ina mpango gani wa kukarabati barabara ya kutoka Nane Nane Tungi kupitia VETA kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba arudie alikotaja vituo viwili vya mwisho, sikumsikia vizuri Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nora Mzeru.
Je, serikali ina mpango gani wa kukarabati barabara ya kutoka Nane Nane Tungi kupitia VETA kwa kiwango cha lami mkoa wa Morogoro?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tumekuwa na utaratibu wa kufanya matengenezo ya barabara zote kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo hata mwaka unaokuja wa fedha tumetenga kwa ajili ya kukarabati maeneo yote ambayo yameharibika ili kuhakikisha kwamba barabara inarudi kwenye ubora wake. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stella Fiyao, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kuna changamoto kubwa sana ya mlundikano wa malori ndani ya mji wa Tunduma ambao unasinyaisha na kufubaza uchumi wa wanatunduma. Serikali mna mpango gani wa kujenga njia ya dharura ili kunusuru hali iliyopo kwenye mji wa Tunduma? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Fiyao mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba kuna msongamano mkubwa sana katika mji wa Tunduma ambao ndo tunapotoka pale kwenda Zambia. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Tunduma kwamba tunakwenda sio tu kufanya mpango wa dharura, lakini ni kufanya mpango kamili wa kujenga barabara njia nne katika mji wa Tunduma, ambapo tunakwenda kujenga kwa mpango wa EPC plus F, na moja ya maeneo ambayo tunategemea kuanza ni kuanza pamoja na miji ya Tunduma ili kukwamua na kuondoa changamoto ambayo ipo katika kunayosababisha msongamano mkubwa katika mji wa Tunduma. Kwa hiyo tayari mkataba huo tunategemea utasainiwa Juni mwaka huu wa fedha. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Barabara ya Kolandoto kwenda Kishapu ni barabara ambayo ina kero kubwa kwa wasafiri na wasafirishaji. Ni lini serikali itaanza kutekeleza mradi huu katika kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara iliyotaja Kolandoto Kishapu Lalago ni moja ya barabara kuu, na atakubaliana naye Mheshimiwa mbunge kwamba katika mpango huu wa fedha kwa maana ya bajeti ambayo tumepitishiwa tayari tumeshatenga fedha kwa ajili ya kuanza kuijenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Barabara ya Kigamboni mpaka Kongowe eneo la Mikwambe lina tatizo la mifereji. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga mifereji katika barabara hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara aliyoitaja si tu mifereji, lakini pia ni barabara ambayo kuna vipande vingi ambavyo vimechoka sana. Kwa hiyo mpango wa serikali pamoja na kutengeneza mifereji, lakini pia ni kukarabati yale maeneo yote ambayo yamechakaa sana. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, swali la nyongeza.
Na Mheshimiwa Spika, je, ni lini serikali itaridhia ombi la mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro la kupandisha hadhi kuwa barabara za mkoa, barabara za Pofo Mandaka Kilema, barabara ya Uchira Kisomachi Kolarie na ile ya Kahe TPC?
Hiyo ni barabara moja mheshimiwa au ni barabara tatu tofauti?
Tatu, tatu, tatu kabisa.
Unataja moja kwa sababu ni swali la nyongeza. Chagua moja kati ya hiyo ili ajibu mheshimiwa.
Basi ni lini itapandisha hadhi barabara ya Uchira Kisomachi Kolarie?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba nimuombe tu Mheshimiwa mbunge kuhusu kupandisha hadhi hizi barabara. Tuna taratibu zake ambazo kama Mheshimiwa mbunge pamoja na vikao vya kuanzia wilaya, mkoa, watasubmit katika wataleta maombi Wizara ya Ujenzi, ambao baada ya kufanya watakwenda kufanya tathmini, na baada ya hapo kama itakidhi vigezo, manake ni kwamba hiyo barabara itakuwa imepandishwa hadhi kama itakidhi vigezo. Lakini pia kama itakuwa barabara hiyo haikupandishwa vigezo, inaweza ikaomba kukasimiwa, kukarabatiwa ama kusimamiwa na TANROADS. Asante Mheshimiwa Spika.